Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuchu. Zuchu yeye kupitia ukurasa wake huu wa Snapchat ameweza kushare moja ya video. Video hii maneno ambayo ameyazungumza Zuchu, anakuambia yuko kwenye sabu Mloganzila. Nafahamu, nafikiria mwanafamilia unafahamu Mloganzila wanafanya kazi gani. Mloganzila pale wanafanya surgery, wanatengeneza mashepu, wanakufanya uwe mrembo kweli kweli. Anakwambia sasa Zuchu kwenye moja ya video hii hapa anakwambia nipo kwenye sabu Mloganzila, nipo kwenye operation, nimezungukwa na watu sita wananitengeneza ili nionekane mrembo kweli kweli, jambo ambalo limewachekesha sana watu, jambo ambalo limewafurahisha sana watu. Moja ya video ambayo Zuchu ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake huu wa Snapchat ni video hii hapa.
Operation room, manake mtu mmoja yuko na watu sita. Hizo operation.
Mtu mmoja na watu sita kwa kweli.
Tukiripoti kutoka Mloganzila.
Hali ni tete.
This is a mini Mloganzila.
Lakini
Tukiripoti kutoka Mloganzila.
hali ni tete.
This is a mini Mloganzila.
Lakini.
So look at how beautiful I look. And me and my Mloganzila team tumemaliza kila. So look at how I'm going out. I'm going out. You cannot sleep looking this bad, this fire. So yeah, the results. Hapa bado hata tujamaliza ilikuwa. But still, this can work for anything. A dinner, something, a late dinner. Haya, mkalale, mkakojoe, mkalale.
Moro jana geto mbonji la kigodoro tona kasoro nyuma denja mbele kiza totolo shagala bagala dombolo dombolo. I don't care where you came from. I don't care what you talk.
Nafikiria umemtazama Zuhura akiwa zake akikwambia yupo kwenye sabu Mloganzila, akiripoti kutoka Mloganzila. Zuchu bana ameweza kuripoti akiwa Mloganzila, lakini ni maneno tu hayo ya Zuchu ambayo leo ameamua kutufurahisha nayo. Ni kweli alikuwa zake, nadhani kulikuwa kuna project ambayo ilitakiwa ifanyike usiku huo, lakini ilishindikana. Kwa hiyo akasema yeye hawezi kulala, lazima ajitoe out akaenjoy maisha. Kwa sababu kweli amekuwa akimwagiwa sifa nyingi kwamba ni mrembo, ni mzuri na mambo mengi kadha wa kadha. Sasa Zuchu yeye baada ya kuposti moja ya video hii, video ambayo imekuwa ikizungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, kama huyu hapa akaja akasema kwamba ila Zuchu ni mrembo kweli kweli, Zuchu ni mrembo, ni mrembo haswa. Lakini huyu hapa yeye akaja akasema kwamba Kazuchu jamani ni kazuri, Kazuhura kangu ni kazuri kweli kweli. Lakini Zuchu yupo bize na kazi, sio binti anayeendekeza mapenzi, yeye yuko bize na kazi. Unaambiwa Zuchu yuko bize na kazi, sio binti ambaye anaendekeza mapenzi, ni binti ambaye yupo bize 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 na kazi.
Lakini huyu hapa akaja akasema bado hamjasema mpaka mseme Mloganzila oe. Walioko Mloganzila oe, maneno ya mshabiki huyu. Lakini huyu akasema Mondi amekufanya umekomaa, sio kama zamani ulikuwa mrembo kweli kweli. Naambiwa Diamond Platnumz amemfanya Zuchu akomae, sio kama zamani. Zamani alikuwa ni mrembo, ni mrembo, ni mrembo kweli kweli. Huyu hapa akaja akasema kwamba mpaka Wasafi Festival ndo tutakutana, lakini kwani huyo ndo nani tena jamani? Naambia ni Zuhura, lakini Zuchu angevaa kipini kidogo jamani. Lakini huyu hapa, kipenzi changu Zuchu, nakupenda, nakupenda sana. Kipenzi changu Zuhura, nakupenda, nakupenda, nakupenda sana. Maoni ya wadau mbalimbali kuhusiana na hiki kinachoendelea kwa Zuchu. Hebu nawe nakusiandika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.